Nimechelewa.
Toka hapa jana saa 2 kama ni kazi hiyo ya nimo njiani huu toka ile juzi ile tunaongea.
Ni kazi huku kuna changamoto. Haya, sawa.
Hao ni wananchi wa kawaida tu, wananchi wa kawaida wana uchungu tu na nchi yao, wameamua kufanya hivi, sawa. Lakini TARURA ipo na TARURA wanapewa pesa, pesa wanazopewa badala ya kuzitumia vizuri wanaweka makontrakta wasiofaa. Makontrakta hao wanakuwa na makontrakta marafiki rafiki tu, unamchukua shemeji, ndugu, rafiki, hana vifaa, hana lolote. Wananchi wamefanya hii kwa nguvu yao, kwa akili yao. Hapa hamna injinia hapa,
Kabisa.
Hata aliyesomea tu
Hamna.
hapa hamna injinia, na tuna mainjinia huko TARURA huko, barabara wanazotengeneza ni wala sioni aibu.
hakuna.
Na hili swala nasema, hili swala sisi lazima tulifikishe mahali panapohusika. Serikali inapoteza pesa nyingi kwa sababu huku chini zile pesa zinatumika vibaya. Watu wanakwangua barabara ovyo ovyo, hela za serikali zinakwenda. Hatuwezi kwenda sasa namna hii. Hapa tumetumia shilingi ngapi?
Ni muhimu sana. Kwa tumetumia kutoka hapa mpaka kule ni kama milioni 1.
Yaani nafikiria hapa na kule na kule imetumika shilingi milioni 1 tu.
Unaona? Na kote mlikopita moja.
Milioni 1 tu imetengeneza hivi. Lakini pesa nyingi zinapotea, kazi inayofanyika haionekani. Rais anatakiwa haya mambo ayajue, awashughulikie watu wanaomwangusha. Rais anafanya kazi kubwa sana, peke yake hawezi. Huku chini lazima aweke watu wenye uchungu. Watu hawana uchungu, unaelewa? Watu hawana uchungu, anahangaika peke yake. Pesa zikija huku chini zinaliwa tu, zinaliwa kirafiki rafiki. Milioni 1 tu imefanya kazi hapa na sehemu nyingine, na magari yanapita.
Na magari yanapita.
Kama sehemu tatu, sehemu tatu.
Watu walikuwa wanalala hapa, na mimi nishagombana TARURA hapa, sijui nimeshagombana TARURA sana. Magari watu kuja hapa wanalala, wanaozesha samaki zao hapa.
Kama kuna trekta mmekutana nalo limepita, tulikuwa tujamalizia, lakini tukaambia jaribu kwanza limepita hapa, naona zile tairi na mzigo limepita hapa
Mimi ni shahidi wakati ule ulivyonielekeza na kwa meneja wa TARURA yule. Tulikuja kweli kukagua barabara. Lakini malalamiko yanakuwa ni makubwa na watu, bana msio mnatushtaki kwa wakubwa, kwa wabunge wenu hao wanatutoa. Nikamwambia sasa sisi ni wananchi wa kawaida. Hapa tuna hospitali ya Kakobe. Kuna gari la wagonjwa. Mwaka jana gari hilo lililala pale, nafikiri si mmekwama hapo Rwaranyonga pale. Kuanzia saa 7 za usiku gari ilibeba mzazi mpaka kesho yake saa 4 asubuhi. Hapa juzi gari zilizokuwa zimekwama hapa ni nyingi, nilikutumia picha nafikiri ukaona. Lakini ni sehemu ambayo sisi tumeifanyia kazi kwa nguvu kidogo tu. Watu wanakwenda, tuna uhakika saa hizi wajawazito hawawezi au na wagonjwa, wasafiri, watu wenye mali zao hawawezi tena kukwama barabarani. Hatukuhitaji fedha nyingi, unaona. Japo mtu anaweza kuja hapa akikupigia mahesabu ya kupigia bajeti hapo unabaki kushangaa. Unaweza kufikiri labda ni mabilioni au ni mamilioni ya pesa kutengeneza eneo kama hili. Lakini uzembe mwingine umefanyika kwa sababu tatizo linapoanza halishughulikiwi mapema. Yaani mtu anaacha mpaka mbunge aambiwe, mbunge ndo ampigie kiongozi simu au manager aje ndio awaambie watu jamani zibeni mtaro. Kama unaona maji yanatatiza barabarani, sio kuambia tu wale walioko karibu jamani, maji yasielekezwe kwenye barabara. Basi
Na haya maeneo na madiwani, hakuna diwani hata mmoja ambaye ameshakuja hata kutuangalia au kutoa ushirikiano, hayupo.
Hamna, nimewapigia simu yaani hata ushirikiano wa kuonyesha mawe yalipo yani hamna.
Diwani wa hapa yupo. Tumehangaika kutafuta mawe, unakwenda kwa mtu anakuambia kujaza sijui 50,000 kuyanunua, bado gari.
Bado gari.
Na ingekuwa diwani yupo, hatujapata ushirikiano wa diwani
Diwani yupo
Hata mwenyekiti.
au wa kiongozi yote ile wa eneo, hakuna hata ambaye kwa ameshafika hapa kuja kutuangalia.
hata wenye vitu tunawatafuta wote, hata kuwaomba jamani mtusaidie.
na nyinyi mnawachagua tena uchaguzi ujao.
Fanyaje? Si wananchi wengi ndio wanaomba.
Hapana, kiongozi asiyeshirikiana na sisi hatumchagui. Huo ndio uamuzi. Au unasema uongo vijana?
Kweli.
Eh?
Kweli mheshimiwa.
Hapa hakuna diwani aliyekuja, hakuna nani, mmefanya nyinyi wenyewe.
Nakuunga mkono mheshimiwa.
Na hili swala lieleweke, hili swala wamefanya wananchi wenyewe.
Kweli.
Kama ni msaada msaada kidogo sana, yaani msaada uliopewa ni mdogo sana.
Leo tumewaeleza, mnakumbuka asubuhi nilikuwa nawaambia kwamba jamani, sio serikali, ni nguvu ya mbunge na wananchi wa kawaida ambao tulikuwa tunawabembeleza, msituangalie mkafikiri sisi ni wakandarasi. Hapa sio TARURA, ni watu wa chini tu. Na mbunge mmemwona huyu hapa ametoa fedha yake, amenunua mawe na wafanyabiashara pia tulipatikana wachache tukaweza kuifanya hivi.
Hamna,
Kwa sasa hivi tunawashukuru kwa niaba ya mbunge kwamba mmekubali na nyinyi kutusaidia Na mbunge huyu mmemwona mwenyewe
Yaani tusidharau nguvu zetu sisi wananchi hawa wadogo wadogo hivi kama nyinyi mlivyojitolea hapa, ndio tunajenga nchi, ndio tunamsaidia Magufuli kujenga nchi. Hapa hakuna mkubwa aliyekuja. Nani amekuja?
Ndio kwanza wewe unaingia mheshimiwa. Balozi, hata ile balozi tu kwamba aje acheki hapa kuna nini hamna.
Kuna wenye viti wa vitongoji, wa vijiji wapo, lakini hata watekelezi hawafuatilii.
Na wenye viti wa vijiji hapa. Sasa ndo kwanza wewe tunakuona mheshimiwa ndo unafika hapa.
Labda mtendaji tungetupa ushirikiano wa kupata namba za madiwani.
Wakati diwani tunaye, diwani ndo mstari wa kwanza kusema jamani, hebu tufanyeni hiki, tufanyeni hiki.
Kwa ni ushirikiano kupewa namba yenyewe.
Angalau hata kuchimba mtaro tu kwamba wananchi tunawaombeni, hii ndio hifadhi yetu.
Na hata kinachohitajika
Sasa kesho na kesho kutwa gari anatolewa mgonjwa anawaishwa Sengerema akapewe tiba.
mtaro
Atapita wapi?
Inashindikana, gari linakuja linalala. Atapita wapi?
Mimi niseme kitu kimoja,
Hayo, lakini wananchi wana mwamko wa kusema kwamba jamani, akisema kwamba tufanyeni tufanyeni hiki, angalau anatoa hata kidogo, hata ile shilingi 100 yuko tayari kujitolea, kwa sababu kesho na kesho kutwa huyo huyo yeye mwenyewe mwananchi anaumia.
tunafanya.
Kuna kuugua, mimi mwenyewe nahitaji niwaishwe kwenye tiba, lakini inashindikana, nakuja kuzama hapa nafia hapa. Lakini kumbe ilikuwa ni haraka sana, yani japokuwa gari njia zetu ndo hivyo hivyo, isingeweza kufanyaje, ikaenda haraka tukasaidiwa.
Mimi niseme ujumbe mmoja kwa Watanzania wote wanaonisikiliza. Watanzania wote wanaonisikiliza popote pale katika nchi hii, wawe tayari kujitolea kwa ajili ya nchi yao na wasijidharau. Unajua maji unaweza ukayachezea yakiwa tone, lakini yakiwa mengi yanaweza kang'oa gorofa. Uongo?
Ni kweli.
Sisi tukisimama mmoja mmoja hivi hatuwezi, lakini tukiwa wengi, msivunjike moyo.
Tunaweza.
Na wakati mwingine msiangalie diwani wala usimwangalie DC wala usimwangalie mbunge.
Ni kweli.
Kama nyinyi jambo linawakera, mnaamka mnaenda mnafanya. Hapa sasa hivi watapita wagonjwa, lakini hapa si ajabu mgonjwa nitakuwa mimi.
Na ni kweli yani. Na si wagonjwa
Biashara zetu zitapita hapa.
biashara kuna kila kitu.
Kwa hiyo nataka niwatie tu moyo. Mimi najua.
Mimi mwenyewe nitahitaji kusafiri tu, hata ile safari yangu ya dharura kwamba nina dharura ya haraka haraka basi.
Sasa mimi niwape hii hapa kwanza. Sawa?
Basi hamna shida mheshimiwa.
Hii kwanza nyie mtakunywa kwanza maji. Sawa?
Shukrani sana.
Mgawane kwanza mnywe maji kwanza. Sawa?
Haina noma, haina noma.
Kazi iliyofanyika ni kubwa.
Shukrani mheshimiwa.
Siku nyingine kuna tatizo shida sehemu nyingine tuendeni tukafanye nini?
Tufanye.
Tukafanye. Mkisubiri tutachelewa.
Ndio.
Kwa mfano msingi amua jana au juzi tulipompigia kura na mheshimiwa Slaa hapa. Ndio. Mawe yangekuwa hapa. Magari yangekuwa yanapita hapa. Sasa hivi watapita wote hapa.
Yaani moja kwa moja. Kwanza trekta tu limepita linaelea sasa hivi hapa. Nafikiri nimekutana nalo sijui wapi mheshimiwa.
Nimekutana nalo kule mbele.
Tukamwambia bosi pita hapa hapa.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.